Habari kubwa kwa sasa ni African Football League na hapa tupo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa nilipo ni Lupaso na bila shaka mnatazama hicho ambacho kinapita hapo kwenye kamera za Ayoma Media. Kubwa zaidi tunakwenda kuzungumzia maandalizi ya African Football League ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mengi yalizungumzwa sana kuhusiana na ukarabati, maandalizi, taa, lakini kwa sasa ngoja tukupitishe maeneo ambayo African Football League imeanza kuwa branded kwenye vyumba vya wachezaji, lakini maeneo mbalimbali ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Niliposimama utatazama African Football League, zile stika ambazo zinahusiana michuano hii mikubwa ya African Football League, ambapo mnyama Simba ndio timu pekee kutoka Tanzania anashiriki na kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye michuano hiyo. Anasababisha vitu vyote hivi kufanyika kwa mwaka huu 2023. Anasababisha uzinduzi kuja kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia wenyewe wanakuambia wamesababisha ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka hivi sasa. Lakini tutakwenda kushuhudia heshima kubwa kwa nchi yetu, uzinduzi kufanyika ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia kushuhudiwa au kuheshimishwa kwa kuwepo kwa baadhi ya viongozi wakubwa wa mpira duniani na Tanzania kwa ujumla. Ukitazama vinapendeza namna ambavyo vipo vidude hivi vilivyoandikwa African Football League, lakini kubwa zaidi tutashuhudia viongozi mashuhuri akiwemo Rais wa FIFA Gianni Infantino ambaye inasemekana atakuwepo kwenye uzinduzi huo. Mbali na uzinduzi huo, pia mnyama Simba anatarajia kumkaribisha Al Ahly ya kule nchini Misri kwenye michuano hii ya African Football League hapa hapa Benjamin Mkapa. Tazama namna ambavyo vitu vinaendelea hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Haya ni maandalizi ya African Football League, lakini kubwa zaidi ni welcome to 2023 African Football League. Karibu 2020 2023 African Football League. Tutapata wasaa kuzungumza na meneja chini ya uongozi wake. Mambo kama haya yanafanyika chini ya uongozi wake, anakuja kuhost tena African Football League. Kwenye finali ilikuwepo meneja. Vipi ndugu yangu?
Mungu niseme Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana, imempendeza iwe hivyo. Karibuni sana.
Hongera.
Nashukuru na nyinyi hongera pia, kwa sababu tumekuwa wote toka hicho kipindi ulichokisema mpaka leo, wote tuko ndani ya historia. Tumshukuru Mungu, lakini tuishukuru serikali yetu na wadau wote ambao wameendelea kuwa pamoja nasi.
Meneja, mambo yanaonekana kuwa mazuri, mambo yanaenda sasa kuelekea tarehe 20. Tayari stika ambazo zina maanisha tukio rasmi zimeanza kubandikwa. Tuambie mpango mzima sasa wa hizi stika, lakini maeneo gani yatapitiwa na hizi stickers za African Football League?
Kwanza niseme mwenye macho haambiwi tazama. Kila kitu kinajionyesha kwamba sasa kilichokuwa kinazungumzwa kuhusu uzinduzi wa ligi ya Afrika katika mpira wa miguu kwa maana ya African Football League, sasa kumekucha. Wako hapa viongozi mbalimbali wa Afrika wenye majukumu tofauti. Wako ambao wanafanya branding kama unavyoona, wako ambao wanaandaa michezo mbalimbali itakayofanyika, wako ambao kazi yao ni kuangalia je, mambo yote yako vizuri, wako ambao tayari wameanza kufanya maandalizi katika eneo lao. Sisi Tanzania kwa maana ya ndio wenyeji wa mchezo wa kwanza kabisa kati ya Simba Sports Club na Al Ahly FC ya nchini Misri, manake tuko hapa kwa ajili ya kuwezesha hayo yote ambayo yalitarajiwa. Matengenezo yanaendelea, ukarabati unaendelea. Kwa hiyo karibuni mtaona maeneo tofauti tofauti ya kimkakati ambayo yamekwisha elekea kukamilika mpaka sasa.
Hivi vinakaa sehemu gani meneja?
Hapa ndio vimefika mahali pake.
Hapa vimefika.
Baadhi ya vitu vitakaa hapa, vitakuwa vimesambazwa kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini baadhi ya hivi unavyoviona kwa maana ya haya mabango tayari mengine yalishaanza kukukaribisha hata wewe kwamba kuna tukio litafanyika hapa. Kwa hiyo welcome 2023 African Football League.
Tueleze sehemu nyingine tu tukatembelee namna ambavyo vimebandikwa hivi, lakini pia wadau wa soka watarajie nini sasa meneja?
Niseme kwamba wadau wa soka watarajie makubwa kama ambavyo unaona branding imeshafanyika, lakini eneo hili ni ndo mahali ambapo wachezaji wanakutana kuingia uwanjani, unaliona linavyopendeza, ukarabati umeshakwisha fanyika, rangi imeshapakwa vizuri, na hata watu wa branding hawapati kazi kubwa kwa sababu Lupaso imependeza. Haiko tena baba kama zamani sana kwamba sasa imeshachoka kidogo, imekaa muda mrefu. Sasa hivi panapendeza, panang'aa. Twendeni kwa wachezaji muweze kuona vyumba vya kubadilishia nguo ambavyo mambo yamependeza.
Vyumba vya kubadilishia mambo yamependeza.
Wewe mwenyewe ukiangalia upande huo Kuambia nini kinaendelea, lakini unaona pia watu wanafanya kazi pale, wanaendelea kufanya kazi zao pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunajivunia, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yeye haya mambo yamewezekana. Kwa utashi wake haya mambo yamewezekana. Njoni kwenye vyumba vya wachezaji mtaelewa anaposema Dr. Samia Suluhu Hassan maana yake nini. Maana yake ni vitendo, sio maneno. Mnaweza kuona chumba cha wachezaji jinsi kinavyoonekana mpaka sasa, na hata watu wa African Football League wameshaanza kuweka brandi zao. Sasa hebu niambie, nikiwa hapa watu watasema niko wapi? Niko uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika jamhuri hapa ni Benjamin, uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Hapa ni wapi? Meneja, hapa ni wapi?
Ni uwanja wa Benjamin William Mkapa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dar es Salaam, katika manispaa ya Temeke. Kwa hiyo karibuni sana muweze kushuhudia. Huu sasa ni utalii, sio tu michezo, ni utalii wa michezo. Haya mambo pengine watu walikuwa wamezoea kuyaona kwenye runinga, sasa yako Tanzania chini ya jemedali Mama Samia Suluhu Hassan. Haya mambo yamewezekana. Kwa hiyo Watanzania tushirikiane pamoja katika tukio hili muhimu. Tukumbuke kwamba tulikuwa katika kampeni pia za kupata wenyeji wa AFCON. Mungu ni mkubwa, juhudi za rais wetu na viongozi wetu imewezekana. Na nyinyi wadau wanahabari ikiwemo Ayoma TV na wengine mmekuwa mkionyesha mambo mazuri yaliyoko Tanzania. Maanake huo ni uzalendo mkubwa na wapongeza sana. Na hiyo ndo dhamira kubwa ambayo tunasema Tanzania itajengwa na sisi wote. Vyombo vya habari vyenye nia njema, maanake wote mnaoweza kuyaonyesha haya mambo katika ukubwa wake, manake ndiyo maana Mungu anawabariki, mnaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo haya ndo mambo ambayo mmeyaona, na maeneo yako maeneo mengi hata kule juu kwenye waandishi wa habari zinaendelea. Kuna tumeshaweka mtandao tayari wa internet, mtaenda kuona free wifi itakuwepo hapo na vifaa mtaviona pale.
Bana, free wifi.
Lakini kuna matangazo ya kidijitali pale uwanjani. Ndio maana nikasema mwenye macho haambiwi tazama, mtakwenda kuona, kwa maana ya kwamba hayo ndo maendeleo ambayo tunayasema kwenye michezo.
Tazama.
Kuna uchumi, kazi walizofanya hizi zote ni Watanzania wanafanya, maanake wamepata ajira hata hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nimeona pale ukiwa unatoka hivi ukiingia uwanjani pia kuna hizi stika. Hebu tukazungumze na pale pia tuone namna ambavyo
Sawa. Unaweza kuonyesha na hapa. Sisi wametuonyesha kwamba wachezaji, angalia hata hivi hizi complex, kwa sababu hapa ndo watapata huduma. Ni vitu vya kisasa vyote, atanawa mikono, atanawa uso. Hivi vyote ni vitu vya kisasa ambavyo vimewekwa kuhakikisha kwamba mchezaji, kwa sababu hiki kitatumiwa na Watanzania pia, sio timu za nje tu, ni timu za ndani pia zitachezea hapa utakapokuwa umekamilika rasmi. Maana yake ni nini? Hii ni fursa ambapo watu wakifika hapa, hata akienda kucheza popote pale katika level ya kimataifa, hataona kitu kipya. Atapiga kabumbu yake bila visingizio kwamba asije kuona haya mambo. Hapana, hii ni standard ya FIFA, mahali popote utaikuta.
Sawa, ngoja tuelekee pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana ya kwamba kwenye pitch yenyewe, kwa sababu huku tumeshaona sehemu mbalimbali zikiwa zimewekwa zile stika za African Football League, kwa maana kwamba shughuli yenyewe si siku nyingi sana, muda mchache tu kutoka hivi leo, tuseme ni Ijumaa ijayo tunakwenda kushuhudia jambo letu.
Kabisa kabisa, ni takriban wiki moja na kidogo tunakwenda kushuhudia jambo hilo kubwa la kihistoria. Nchi kupewa jukumu la kuwa katika ligi ya kwanza, katika mchezo wa kwanza kwenye ligi kubwa Afrika inayoanzishwa si jambo dogo. Maana yake serikali imefanya kazi kubwa. Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha nia njema na kila mtu duniani analiona hilo, na ndio maana tumepata hii fursa ya kuweza kuhosti haya mashindano. Kwa hiyo ndio maana wasihi sana hata Watanzania watakapokuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa waelewe kwamba ni eneo ambalo ni la kimkakati sasa. Watu wameelekeza nguvu, serikali imeelekeza nguvu hapa kuhakikisha kwamba dunia inatambua kwamba Tanzania ni nani, kama ambavyo tumekuwa tukifanya katika maeneo mengine. Tumesema kwamba hili eneo tu si halitakuwa tu kwamba ni michezo, lakini ni utalii wa michezo. Kwa hiyo tunataka twende mbali zaidi. African Football League itakuwa ni sehemu ya historia. Michezo ya fainali iliyopita itakuwa ni sehemu ya historia. Mwisho wa siku tutakuwa na chumba chetu hata hapa, tutaanza kuweka tunasema sports museum, kumbukumbu au makumbusho ya michezo tutayaweka hapa ili watu, hii historia tunayoitengeneza iendelee kuwepo. Unaweza kuona matangazo mbalimbali hata kule, kwa maana ya maeneo ambayo yamesharekebishwa, maeneo ambayo yameshafanyiwa kazi katika uwanja wa kuchezea.
Sawa meneja, ngoja nimalize na hapa kwamba tayari tumeshuhudia ukiwa unatoka kule wachezaji wakiwa wanaingia ndani sasa ya pitch, Tunakutana na African Football League hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hali yake ndio.
Unatazama vizuri kabisa, lakini pia unatazama eneo la VIP, kuna mabadiliko makubwa sana. Lakini niliposimama mimi kushoto kwangu kuna African Football League, kulia kwangu African Football League. Lakini chini ya hii floor unaoitazama hapa, hiki ni nini?
Inaitwa epoxy. Ni tuseme ni kama ni material fulani ambayo ni ya kisasa sana, ambayo yanaleta unyeti na uimara wa eneo husika. Kwa mchezaji atakapopita hapa hawezi kuteleza, lakini pili ni imara na inapendeza. Sio tu kwa imara, lakini inafanya nini? Panawaka, kwa maana ya kwamba unapotoka ndani unakuja katika eneo la uwanja, uzuri wa uwanja usiharibiwe na hili eneo. Kwa unapokezana. Ndio maana nikasema ni utalii wa ndani.
Nikushukuru sana meneja.
Asante sana.
Mtazamaji wa Ayoma Media, meneja anakuambia kwamba mwenye macho haambiwi tazama. Huyu ni meneja Mahona ambaye anasimamia kwa ukubwa zaidi uwanja wa Benjamin Mkapa akiwa ni meneja wa uwanja huu. Juu utasoma hiyo imeandikwa African Football League. Ni maandalizi kuelekea katika mchezo husika na uzinduzi wa michuano hii mikubwa barani Afrika, ambapo mnyama Simba yuko hapa Tanzania kwa ajili ya kuiwakilisha na kuipeperusha bendera ya Tanzania kwenye michuano hiyo ambayo inashirikisha timu 8 bora Afrika. Ni African Football League kushuhudiwa na viongozi mashuhuri pia katika michuano hiyo hapa Benjamin Mkapa. Si ya kukosa, ni tarehe 20 ya mwezi wa 10. Naitwa Zaina Mohamed Jafet wa mipango nyuma ya kamera.